Elimika na Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hali gani mtazamaji wa Mahaasin TV popote pale ulipo, karibu katika kapu la habari. Mimi ni Hilal Seif Riyami nitakusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa utakuwa naye Abdul Hamidu Shabani. Awali ya yote tunaangazia muhtasari wake. Imamu na khatibu wa Masjidi An-Nabawi kutoka mji mtakatifu wa Madina, Sheikh Abdallah Buaijan kushuhudia fainali ya tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Qurani tukufu Jumapili hii. Benki ya Dunia yaipa Zanzibar dola milioni 100 kuimarisha miundombinu katika sekta ya afya. Katika habari za kimataifa, Israeli yaja na mpango mwingine kufanikisha nia yake ovu ya kuhamisha Wapalestina huko Gaza. Na mkapu la habari linaanzia jijini Dar es Salaam. Kuelekea kilele cha msimu wa 13 wa tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu, kamati ya tuzo hiyo chini ya mwenyekiti wake Sheikh Othman Kaporo imesema fainali hiyo inataraji kushuhudiwa na imamu na khatibu wa Masjid An-Nabawi toka mji mtakatifu wa Madina, Sheikh Abdallah Buaijan. Taarifa yake Aisha Mpatila inasimuliwa studio na Isadi Suleiman.
Sheikh Uthmani Kaporo ameeleza hayo wakati akitafsiri kilichosemwa na mwambato wa masuala ya dini ubalozi wa Saudi Arabia Sheikh Mutabu Suleiman kupitia mkutano na waandishi wa habari uliofanyika jijini Dar es Salaam.
وكذلك حضور إمام الحرم المدني الشيخ عبد الله البعيجان حفظه الله تعالى. ومن المعلومات التي وردتني أن الشيخ عبد الله بن عبد الله البعيجان أول إمام حرم يحضر إلى تنزانيا.
نعم.
وهذه أنا أعتبرها إن شاء الله من المبشرات والافتتاحيات الكبيرة التي ستكون أو ستليها بإذن الله زيارات كثيرة من أئمة الحرم والمشايخ والعلماء في المملكة العربية السعودية.
Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi akizungumzia tuzo hizo zitakazohusisha takriban nchi 25 kutoka mabara yote duniani, amesema kufanyika ndani ya mwezi wa Shaabani ni sehemu ya maandalizi kuelekea mashindano mengine yatakayofanyika ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Anakuja imamu na khatibu wa Masjidi Nabawi kutoka Madinatul Munawwara ambaye anaitwa Sheikh Abdallah Buaijani, na kwa maelezo anasema aliyoyapata yeye, huyu ndo atakuwa imamu wa kwanza kutoka haram mbili hizi kufika katika Tanzania, na sio Tanzania tu, huyu ndio atakuwa imamu wa kwanza kutoka haramu zetu mbili za Maka na Madina katika nchi yetu, nchi zetu za Afrika Mashariki na ya Kati kwa ujumla wake. Mwisho amesema anawaomba Waislamu wote wasikae majumbani, waje kuhudhuria katika jambo hili ili waweze kushuhudia kheri ya Waislamu zaidi ya nchi 25 duniani wanaokuja kukisoma kitabu cha Mwenyezi Mungu katika siku hii ya Jumapili.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika fainali hiyo ya tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Qur'ani tukufu itakayofanyika Jumapili hii ya tarehe 23 mwezi wa pili mwaka huu 2025 katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam.
Na mashindano haya ndio yatakuwa mashindano ya kwanza Katika yale mashindano ambayo tunafanya katika mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tumefanya mashindano haya yanatangulia kama makaribisho ya mwezi wa Ramadhani, na anasimamiwa na Kaporo kila mwaka ndani ya mwezi wa Ramadhani. Lakini safari hii tunafanya katika mwezi wa Shaaban ili tuweze kutoa nafasi mashindano mengine yaweze kufanyika katika mwezi wa Ramadhani. Nasaha yangu kwa Waislamu ni kuhudhuria kwa wingi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kwingineko, ikiwa zimesalia siku chache kabla Waislamu duniani kote kuanza mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani mwaka huu 1446 Hijiria, wanafunzi zaidi ya 2000 kutoka shule za msingi na sekondari na vijana wa vyuo jijini Dodoma wamepewa mafunzo maalum kuhusu funga na kanuni zake. Ramadhani Idi anatuarifu zaidi.
Tukio hilo lililowakutanisha wanafunzi hao katika msikiti wa Gaddafi lililenga kuwaandaa kwa ibada ya Ramadhani kwa kuwapa elimu sahihi kuhusu swaumu, faida zake na namna bora ya kuitekeleza kwa ufanisi.
Katika semina ya leo nimejifunza kuwa mtu mwema na kuweza kujiunga katika vikundi vya TAMSIA ili niwe na maadili mema.
Na hata pia tumeweza kufundishwa sisi hapa vijana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, inatupaswa pia kuweza kufunga mwezi wa Ramadhani bila shaka yoyote na kumrudia Mwenyezi Mungu wetu kutuomba msamaha na kwenda kusoma Qur'ani.
Kwa kulingana na tukio la leo, mashallah limefanyika vizuri na limeenda vizuri kabisa kwa welcoming Ramadhani. Kwa hivyo cha msingi ambao kilikuwa kinazungumziwa hapa ni kwamba watu wajiandae vizuri na hii Ramadhani.
Lakini tunashukuru Mwenyezi Mungu, mwitikio umekuwa mkubwa, zaidi ya vijana 2000 wamehudhuria katika hafla hii. Kwa lengo lilikuwa ni kutiana hamasa ndani ya mwezi huu, nini kifanyike na nini wanapaswa kufanya ili kuweza kufikia lengo lao la uchamungu, lakini pia kuendelea kuongeza network ya vijana wa Kiislamu na ushirikiano baina ya vijana wa Kiislamu.
Kaimu Shekhe wa wilaya ya Dodoma mjini, Shekhe Abdalla Msafiri, amesema vijana wanapaswa kuelewa kuwa Ramadhani ni kipindi cha kufanya ibada kwa wingi, hivyo wanapaswa kujiandaa kwa kuweka nia.
Saumu ya Ramadhani inatakiwa uifunge wewe kwa sababu ya kutekeleza maagizo ya Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu ndiye amekutaka wewe kuweza kufunga. Kinyume chake, kama utafunga kwa sababu ya mtu, funga yako hiyo haitokubalika. Yaani mtu akafunga kwa sababu nitaonekana kwamba mimi sijafunga na fulani ataniona kwamba mimi sijafunga, hiyo funga yako haikubaliki.
Mgeni rasmi wa tukio hilo, mbunge wa viti maalumu ambaye ni makamu mwenyekiti wa kamati ya kazi, ajira na watu wenye ulemavu, Mheshimiwa Riziki Lugida, amewapongeza waandaaji wa mafunzo hayo kwa jitihada za kuelimisha vijana kuhusu ibada.
Hadhara hii ya TAMSIA ni ya kuwajengea vijana uwezo, na tuwashukuru walioanzisha, ili kutoka hapa tuwe na mbio moja tu, vijana wa Kiislamu na ibada, vijana wa Kiislamu na kuondokana na maadili mabovu, ili tumtumikie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Nikiripoti kutokea hapa mkoani Dodoma, Ramadhan Idilimu wa Mahaasin TV.
Tukielekea Zanzibar, Benki ya Dunia imeipatia Zanzibar kiasi cha dola milioni 100 ili kuimarisha miundombinu kwenye sekta ya afya, ikieleza kuridhishwa kwake na juhudi zinazoendelea kuchukuliwa na serikali ya Zanzibar kuimarisha huduma za afya. Amesema hayo mkurugenzi mwendeshaji wa Benki ya Dunia Bi Milena Stefanova katika mazungumzo ya ujumbe wake na Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi. Mkurugenzi huyo ameahidi kuendelea kuipatia misaada zaidi Zanzibar ili kuimarisha ustawi wa watu wake.
Iterated delivering on equipment, on medicines, and moving forward with the rehabilitation of the health facilities. And this is really about delivering for the people of Zanzibar. So hongera sana. And keeping our promise, we are very happy to confirm that the World Bank will be supporting the Ministry of Health in Zanzibar with additional 100 million in the next fiscal year.
Kwa upande wake, Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi ameishukuru Benki ya Dunia kwa msaada huo alioelezea kuwa umekuwa kichocheo cha mabadiliko makubwa na kuimarika kwa miundombinu ya matibabu.
The biggest challenge we are facing right now Is referral system is not working very well. So you have very minor illnesses being referred, going to the tertiary level, because the secondary level is non-existent. So we have done a lot of good district hospitals in all districts, but there's a gap between district and tertiary. There must be a regional level there, which we only have 1 out of 5. And I thought maybe this would be an area that we must strengthen.
Baada ya hafla hiyo, Waziri wa Afya Nasoro Ahmed Mazrui ameeleza mipango ya wizara kuhakikisha fedha hizo zinaenda kutumika kufanikisha lengo la kuifanya Zanzibar kuwa kituo cha utalii wa tiba, matibabu na mafunzo ya afya.
Tunashukuru sana Benki ya Dunia kwa jitihada zake hizo, na sisi Wizara ya Afya tumekula ahadi kwa Mheshimiwa Rais kwamba tunazifanyia kazi kwa muda mfupi tu ili tupate kuongeza nyingine.
Zinaelekezwa wapi?
Hizi zote ni za afya. Tutashirikiana na Wizara ya Elimu, tutashirikiana na Wizara ya Utalii, kwa sababu hii itakuwa inaingiza masuala ya taaluma kusomesha, lakini pia itaingiza masuala ya utalii ili kufanya utalii wa medical tourism, utalii wa matibabu. Kwa hivyo tutafanya kazi na Wizara ya Utalii, tutafanya kazi na Wizara ya Elimu pamoja.
Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu Tanzania JUWAKITA katika mkoa wa Katavi wamewaomba Waislamu na wahisani kuwashika mkono kwa misaada mbalimbali ili kukamilisha ujenzi wa kituo cha kulea watoto yatima ili kuwezesha watoto hao kupata malezi na elimu kupitia kituo hicho. Hii hapa ni taarifa yake Idi Mumba.
Mwenyekiti wa jumuiya hiyo Tatu Abdallah amesema mkoa wa Katavi upo nyuma kimaendeleo katika dini licha ya juhudi mbalimbali ambazo wanafanya ili kuinua jamii ya Kiislamu kiuchumi na kielimu.
Kweli mkoa wetu wa Katavi ulikuwa chini kiasi kwamba hadi tulikuwa tunajiuliza tunaweza kufanya vipi hadi na sisi tuweze kuonekana kwamba ni Waislamu wenye kupendeza kama jinsi tunavyopendeza sasa hivi. Lakini kwa kweli Mwenyezi Mungu ametujalia kupitia uongozi uliopo wa Mashaka Nasoro Kakulukulu, maendeleo anayoyafanya, mwitikio umekuwa ni mkubwa kwa wananchi kutokana kila anachokuwa akikisema na kinaonekana, michango yote inayosemwa na inapatikana, mambo yake yanapatikana. Sasa hivi shule ipo, sasa hivi msikiti ni mzuri, sasa hivi tuna maabara hiyo hiyo hapo na vifaa tiba tayari vimekwisha patikana. Lakini pia sisi wakina mama kupitia msukumo wa shehe wetu huyu wa mkoa ametupa moyo, ametupa mwanga wa kuweza kuwa na sisi tunashirikiana wanajumuiya, na mpaka hivi sasa tuna kiwanja chetu. Jamani, tunaomba sana hata sisi mpaka kufikia sasa hivi tuko kwenye daraja la kujenga msingi wa kile kiwanja cha madarasa matatu. Msingi ule ni wa kuhusu ulezi wa watoto yatima.
Kwa upande wake, Shehe Mkuu wa mkoa wa Katavi Shehe Mashaka Nasoro Kakulukulu amehimiza wazazi na walezi mkoani humo kuwapeleka watoto shule ili waweze kupata elimu ya sekula na dini pamoja na malezi yanayozingatia maadili.
Na hii ni hatua ambayo sisi Waislamu tunatakiwa tujivunie hatua hii. Tumswalieni Mtume Muhammad.
Allahumma salli sallim.
Nitoe wito kwa wazazi wote kuwaleta watoto wao.
Baadhi ya waumini wa Kiislamu wameeleza umuhimu wa kupata elimu kwa watoto.
Kuwapeleka watoto shule ni muhimu kwa sababu elimu ndio na kila kitu. Wenyewe baadhi watu wanasema elimu ni uhai wa maisha, elimu ni ufunguzi wa maisha.
Tuna furaha kubwa na juhudi zimeonekana za shule yetu, kwa sababu mwanzo unaambiwa kila hata mbuyu na wenyewe ulianza kama mbuyu. Kwa hivyo sasa hivi shule inaonekana iko vizuri kwa sababu tumepata gari, na gari ni kivutio kikubwa sana kwa wazazi. Kwa hivyo wazazi natumaini watakuja kwa wingi na watafurahia usafiri kama hivyo tunao, alhamdulillah, tunashukuru Mwenyezi Mungu.
Kutoka mkoani Katavi naitwa Idi Mumba.
Na mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amemtaka kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya manispaa ya Tabora Dr. Shani Mdamu kukamatwa kwa mkandarasi anayetekeleza mradi wa ujenzi wa majengo katika kituo cha afya cha Itetemia kufuatia tuhuma za kutowalipa fedha vibarua wanaoshirikiana nao katika ujenzi wa majengo ili hali alishalipwa fedha za utekelezaji wa mradi huo. Abdulhamidu Shaban anatuarifu zaidi.
Akiwa katika ziara ya kutembelea miradi ya maendeleo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha Amekagua ujenzi wa kituo cha afya Itetemia kinachojengwa kwa gharama ya shilingi milioni 275.3 ukifikia asilimia 90 ya utekelezaji wake, ambapo hapa anapokea malalamiko ya vibarua kutolipwa stahiki zao.
Wanaodai, unadai?
Wanaodai.
Njoo, mbona mnaniambia hawapo?
Tumekwambia wapo wanadai siku za nyuma, sio
Nimeuliza vibarua ukasema vibarua hawapo hapa. Bwana, hebu niambie unadai nini?
Sisi tunadai tulijenga huku na kufunga bodi ndani mule. Baada ya hapo tukawa tuna mzozo na mfundi.
Yuko wapi fundi hapa?
Mfundi mkuu Hajaja.
Hayupo.
Tuna mwaka sasa umekaribia.
Mmejenga hapa. Na hela alipewa.
Kila tukiwaambia swala la hela wanasema bado haijaingia kwenye akaunti, bado haijaingia kwenye akaunti.
Alishalipwa, naona fundi. Sema tu labda hakuwalipa vibarua wake.
Kwa nini sasa msimamii vibarua hao walipwe? Hao si ndio wanaojenga?
Tulishalifuatilia. Fundi akasema kwamba anasubiri hatua ya malipo mengine aweze kuwalipa. Alisema kwamba hela aliyolipwa ni ndogo, haitoshi kuwalipa mafundi. Awasubirie malipo mengine atawalipa.
Kufuatia maelekezo hayo, mkuu wa mkoa Paul Chacha akataka ufafanuzi zaidi juu ya sakata hilo kutoka kwa kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Tabora.
Yule fundi wa mwanzo alishalipwa kwa haya majenzi yote, alishalipwa hela. Sasa hivi hela tuliyoleta ni kwa ajili ya ukamilishaji wa hili jengo pamoja na haya mashimo.
Na hawa vibarua hawa?
Hawa vibarua naomba nilichukua nilifanyie kazi. Lakini yule fundi wao mkuu ambaye tuliingia naye mkataba sisi tulishamlipa.
Unajua huyo fundi mkuu nyewe mnampa, wala hajengi chochote na hajui chochote. Yeye anajua kuja kupokea hela basi.
Ni kweli.
Watu wa msingi si ni hawa? Kwa maana yake yeye hawadai.
Yeye fundi mkuu hatudai.
Na maana yake hamna sehemu ya kuweza kusema tuzuie hii hela walipe hao.
Kwa sababu tuliamini kwamba tukimshamlipa kwamba atalipa hao mafundi ambao amekuja nao kufanya nao kazi. Kama hajawalipa basi naomba tulifuatilie.
Na hapa mkuu wa mkoa Paul Chacha anatoa maelekezo kuhakikisha vibarua hao wanapata stahiki zao ndani ya muda mfupi.
Mtafute umkamate mpaka walipe hao watu hela.
Sawa.
Tunaelewana?
Sawa.
Mkamate na nijue kwamba yupo ndani pale walipe vibarua. Kwa ngapi bwana?
Wengi sana, wengi, tupo wengi.
Kweli? Hata kama na unaweza ukakuta hata hana hata utaalamu wa kujenga. Yeye amechukua tenda tu, analeta vibarua anajenga hapa. Hawa ndo tunaotakiwa kuwaheshimu.
Sawa.
Kesho nikute umemkamata mpaka alipe hiyo hela.
Mbali na mradi huo, mkuu wa mkoa wa Tabora Paul Chacha amekagua ujenzi wa kituo cha afya Tumbi unaogharimu shilingi milioni 610.9 ukiwa na asilimia 89 ya ujenzi, shule ya msingi Town kwa gharama ya shilingi milioni 318.8 ukiwa na asilimia 86, pamoja na ujenzi uliokamilika wa shule mpya ya sekondari Humbi katika halmashauri ya mji wa Nzega kwa gharama ya shilingi milioni 603.8.
Na kwa taarifa hiyo kutoka mkoani Tabora ndio kunahitimisha kapu la habari kwa habari za kitaifa. Tupate mapumziko mafupi na kisha tarejea hapa kuangazia habari kutoka nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Mahaasin TV channel namba 455 katika kingamuzi cha Azam. Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Mahaasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.
Shukran za dhati mtazamaji wa Mahaasin TV kwa kuendelea kuwa nasi, na sasa ni wasaa wa kuziangazia habari za kimataifa kama zilivyoandaliwa naye Abdul Hamid Shaban.
Mtazamaji wa Mahaasin TV, karibu katika habari za kimataifa. Waziri wa ulinzi wa Israel, Israel Katz, amesema kutaanzishwa shirika maalum litakalosimamia mchakato wa raia wa Gaza kuondoka kwa hiari. Katz amesema hayo baada ya Israel kutangaza kuwa itazingatia pendekezo la Rais Donald Trump wa Marekani la kuchukua udhibiti wa eneo hilo la Palestina na kuwahamisha wakazi wake. Mpango wa awali uliowasilishwa hapo jana unajumuisha kifurushi cha msaada kwa mkazi yeyote wa Gaza ambaye anadhamiria kuondoka kwa hiari na miongoni mwa mambo mengine kurahisishiwa mipango maalum ya kuondoka kupitia bahari, anga na nchi kavu. Hata hivyo, mpango huo wa kuitoa Gaza na kuhamisha Wapalestina bado unakabiliwa na ukosoaji mkubwa wa kimataifa na unapelekea mataifa ya Kiarabu kuanzisha juhudi kabambe za kuitetea ardhi hiyo. Viongozi kutoka Saudi Arabia, Misri, Jordan na mataifa ya Ghuba wanatarajiwa mjini Riyadh siku ya Ijumaa kulijadili suala la ujenzi mpya wa Gaza. Kwingineko, viongozi 11 wa Ulaya walikutana Jumatatu usiku mjini Paris kwa mwaliko wa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ili kujadili mzozo wa Ukraine na kuimarisha usalama wao. Viongozi hao walikutana kujadili uvamizi wa Urusi nchini Ukraine na jinsi ya kuimarisha msimamo wao wa pamoja, wakati ambapo Rais wa Marekani Donald Trump anashinikiza kuharakishwa kwa ratiba ya kufikia makubaliano kati ya Ukraine na Urusi. Viongozi wa Ujerumani, Uingereza, Italia, Poland, Uhispania, Uholanzi, Denmark, Umoja wa Ulaya na wale wa jumuiya ya kujihami ya NATO walikutana kwa zaidi ya masaa 3 mjini Paris kwa mazungumzo ya dharura kuhusu mzozo wa Ukraine na usalama wa Ulaya. Kwa ujumla, viongozi hao wamekubaliana kuhusu kuwekeza zaidi kwenye ulinzi wa Ulaya na kudhihirisha nia na umuhimu wa kushirikishwa kwenye mchakato wa amani katika mzozo kati ya Urusi na Ukraine. Ikulu ya Ufaransa Elysee ilifahamisha kuwa Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na Rais wa Marekani Donald Trump na yule wa Ukraine Volodymyr Zelensky. Na kwa kuhitimisha habari za kimataifa, Japani imeahidi kupunguza uzalishaji wake wa gesi chafuzi kwa asilimia 60 ifikapo mwaka 2035 ikilinganishwa na mwaka 2013 kama sehemu ya mpango wake wa hali ya hewa ambao utaambatana na marekebisho ya mkakati wake wa nishati. Ahadi hiyo ni sehemu ya mpango mpya wa kitaifa ambao Japan kama nchi zote zilizotia saini mkataba wa hali ya hewa wa Paris wa mwaka 2015 lazima iwasilishe kwa Umoja wa Mataifa kufikia mwezi huu. Mwaka jana serikali ya Waziri Mkuu Shigeru Ishiba ilitangaza kuanzisha mradi kabambe ambao nishati mbadala itakuwa chanzo kikuu cha uzalishaji umeme ifikapo mwaka 2040. Miaka 13 baada ya janga la Fukushima, nishati ya nyuklia pia inatarajiwa kuchukua jukumu kubwa katika kukidhi mahitaji ya umeme. Japani, taifa la nne kwa uchumi mkubwa duniani, imekuwa ikikosolewa kwa kutumia nishati chafuzi kwa mazingira kuliko mataifa yote yenye nguvu ya G7, na sasa imejiwekea lengo la kutozalisha hewa chafu ya carbon ifikapo mwaka 2050. Abdul Hamid Shabani, Mahaasin TV.
Shukran Abdul Hamid Shaban kwa habari za kimataifa. Na kabla hatujahitimisha kapu letu la habari, tujikumbushe miongoni mwa habari tulizokuwa nazo hii leo. Imamu na khatibu wa Masjidi An-Nabawi kutoka mji mtakatifu wa Madina, Sheikh Abdallah Buwaijan kushuhudia fainali ya tuzo ya kimataifa ya kuhifadhi Qurani tukufu Jumapili hii. Benki ya Dunia yaipa Zanzibar dola milioni 100 kuimarisha miundombinu katika sekta ya afya. Katika habari za kimataifa, Israeli yaja na mpango mwingine kufanikisha nia yake ovu ya kuhamisha Wapalestina huko Gaza. Na kufikia hapo ndo tunahitimisha kapu la habari. Inshallah pata majaliwa yake Maulana, ungana nasi hapo kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha kuletea kapu la habari, Mimi ni Hilal Seif Riami nilokusomea habari za kitaifa, na katika habari za kimataifa ulikuwa ni Abdul Hamidu Shaban. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi mbalimbali vinavyoendelea pa Mahaasin TV. Pata kujua wema wa Uislamu. Wabillahi tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na hivi sasa tuangazie utabiri wa hali ya hewa saa 24 zijazo kutoka TMA.
Uhali gani mpenzi mtazamaji, na karibu tena katika utabiri wa hewa wa saa 24 zijazo kuanzia saa 3 usiku. Kutoka mamlaka ya hewa, jina langu ni Ramadhani Omari. Upepo tarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 30 kwa saa katika maeneo ya pwani yetu ya kaskazini pamoja na yale ya pwani ya kusini. Hali ya bahari inatarajiwa kuwa na mawimbi makubwa kiasi. Kwa maeneo ya ziwa Victoria pamoja na ziwa Nyasa, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa. Ilhali katika maeneo ya ziwa Tanganyika, upepo unatarajiwa kuvuma kwa kasi ya kilomita 10 kwa saa, na hali ya ziwa inatarajiwa kuwa na mawimbi madogo. Na kwa siku ya leo, maeneo machache hususan ya mkoa wa Kigoma pamoja na Katavi yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi. Kwa maeneo nyanda ya juu kusini magharibi pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi. Na kwa siku ya kesho, maeneo ya mkoa wa Kagera, Geita pamoja na magharibi mwa nchi yetu yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo za radi katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa maeneo nyanda ya juu kusini magharibi, kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na mkoa wa Ruvuma kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua katika maeneo machache na vipindi vya jua. Kwa mkoa wa Lindi pamoja na Mtwara kunatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua nyepesi katika maeneo machache. Na maeneo mengine ya nchi yaliyosalia yanatarajiwa kuwa na hali ya mawingu kiasi na vipindi virefu vya jua. Na kwa upande wa hali ya joto, tunatarajia hali ya joto kuendelea katika baadhi ya maeneo hapa nchini, hususan yale ya ukanda wetu wa pwani pamoja na nyanda za juu kaskazini mashariki. Na kiwango cha juu kabisa cha joto kinatarajiwa kwenye joto 35 katika maeneo ya mkoa wa Dar es Salaam, Pwani pamoja na Kilimanjaro. Na sasa tupate utabiri wa siku nne zijazo kwa baadhi ya maeneo hapa nchini. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, vipindi vya jua vinatarajiwa na kiwango cha juu cha joto ni joto 35. Mkoa wa Dodoma, mvua nyepesi inatarajiwa katika maeneo machache. Ilhali katika mkoa wa Mwanza, kiwango cha juu cha joto kinatarajiwa kwenye joto 32. Na mkoa wa Kilimanjaro, kiwango cha juu cha joto ni joto 35 hadi 36. Kwa maeneo ya mkoa wa Mbeya, tunatarajia mvua katika maeneo machache. Mkoa wa Kilimanjaro tunatarajia mvua pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Na mkoa wa Arusha tunatarajia kiwango cha juu cha joto ni joto 31 hadi 34. Na mpaka kufikia hapo, kutoka mamlaka ya hewa tuna ziada. Asante kwa kuwa nami na nikuage kwa heri.
Kunywa maji safi na salama ya uhai. Bidhaa bora ya Bakhresa.
Je, wajua kuwa mashindano makubwa zaidi ya Quran tukufu ya mabara yote ulimwenguni yametimiza miaka 25? Ni robo karne hiyo baba. Al-Hikma Foundation tunakuletea washiriki kutoka mabara yote.
Ni tarehe 16 mwezi wa 3 mwaka huu 2025, tukutane kwa Mkapa.
Quran ima ikunyanyue au ikubwage. Twendeni ikatunyanyue. Mashindano haya yamedhaminiwa na